Kuna pombe hizi wanaume wanapokunywa wanakuwa hawana nguvu za kiume. Kwa nini hawapewi ili wakatoka hizi nguvu za kiume, tukatokana na ili suala lilokuwa tunalo hapa nchini? Wapewe wanywe, maana kuhasiwa hawataki kuhasiwa, lakini wapewe hizi pombe wanywe ili wakatike nguvu za kiume. Labda tunaweza kupata suluhisho la hawa watoto wetu kunyanyasika.
Ni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo leo kwa pamoja wabunge wamepitisha bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambapo wizara hiyo iliomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 74 kutekeleza majukumu ya wizara hiyo. Awali akiwasilisha bajeti hiyo hii leo, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema kiasi hicho cha fedha kinakwenda kutekeleza vipaumbele 10 vya wizara, ikiwemo kuratibu afua za kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi, yaani Generation Equality Forum GEF, lakini pia kuratibu utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA. Amesema katika eneo la kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kiasi cha shilingi bilioni 1.3 kimetengwa kati ya fedha zote zilizoombwa.
Ajenda ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ni endelevu. Hivyo, pamoja na utekelezaji wa mpango huu awamu ya kwanza kukamilika, wizara kwa kushirikiana na wadau imeendelea kutekeleza afua mbalimbali zikiwemo kukamilisha mpango wa awamu ya pili. Mheshimiwa Spika, wizara imekubaliana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ajenda hii ya kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto au ukatili wa kijinsia na kwa watoto itakuwa ya kudumu kwenye vikao vyote vya mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, pamoja na kuhakikisha mamlaka za serikali za mitaa zinatunga sheria ndogo za kupinga ukatili katika maeneo yao.
Wakichangia hoja hiyo, baadhi ya wabunge wameitaka wizara hiyo kuja na mipango mikakati ya kuweza kukabiliana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa makundi yote nchini, kutokana na vitendo hivyo hivi sasa kuongezeka kwa kasi, hali inayotajwa kuchagizwa na mmomonyoko wa maadili ndani ya familia.
60% ya watoto walioathirika katika ukatili wa kijinsia imetokea majumbani, lakini pia 40% imetokea mashuleni. Kwa hiyo bado naendelea kusisitiza katika mchango wangu huu. Nakumbuka hata mwaka jana nilichangia, bado mtoto huyu hayuko salama kila eneo analoenda. Mheshimiwa Spika, hata mchangiaji mwingine alisema hata kwenye vyombo vya habari, hata kwenye makanisa, hata kwenye misikiti, bado huko kuna unyanyasaji wa kijinsia. Mtoto huyu hayuko salama.
Asubuhi unakwenda kazini, unarudi jioni kwa sababu ya foleni. Hujui mtoto ameshinda na nani siku nzima. Akiwa shuleni, walimu wana msongamano wa wanafunzi wengi. Mwalimu hawezi kuangalia tabia ya mtoto mmoja mmoja, darasa lina watoto zaidi ya 50 au 60. Kwa hiyo tunataka turudi nyuma, sisi kama familia tuhakikishe tunafuatilia haki za watoto na makuzi ya watoto ili tupate kuwa na taifa bora. Mheshimiwa Waziri, leo hii msichana wa kazi ndo anakuwa mlinzi wa mtoto nyumbani. Mama umerudi umechoka, baba amerudi na frustration zake, naye amechoka. Huyu mtoto anajilea mwenyewe, anajifunza mwenyewe, wanaangalia pornography pictures kwa sababu hakuna uangalizi nyumbani. Na kisasa ambacho tumekuwa nacho kizungu, tunaiga mambo ya magharibi. Unanunulia mtoto matoi ya kuangalia na wanajifunza mambo yasiyofaa. Wakati mwingine tunaona sifa, tunanunulia watoto wadogo simu. Unampa simu, anakuwa na uhuru nayo, anaenda ana Google, anaangalia picha zisizofaa, na wewe mzazi unafikiri ndio uzungu, unafikiri labda ndio maendeleo. Mwisho wa siku tunaharibu watoto wetu. Tunahitaji kujenga taifa bora ambalo litafundisha watoto wetu umakini, na kama inabidi, Mheshimiwa Waziri, turudi zamani zile ambazo mtoto ni wa kijiji, mtoto ni wa mtaa, mtoto ni wa taifa. Anapokosea mtoto achapwe, achapwe na jirani, aonywe na jirani, wala mzazi asiende kumgombeza mwalimu, kwa nini umenichapia mwanangu, ukome, huyu mtoto sio wa kwako.
Hata hivyo, Dr. Gwajima ameitaka jamii kutumia ustawi wa jamii katika utoaji wa taarifa juu ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, kwani kufanya hivyo kunasaidia ufuatiliaji mzuri wa taarifa kabla kujaanza kuingia kwenye hatari ya kukinzana na sheria. Asia Gamba, Mwanzo TV.